Wengi wamekutana na video hii kwenye mitandao ya kijamii, especially pale Instagram, kwa sababu imepostiwa na page ya Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania, ikionyesha ajali ambayo imetokea siku chache zilizopita huko Masasi, Mtwara, na huu ulikuwa ni msafara wa Mwenezi Makonda. Sasa imeripotiwa kwamba watu 7 wamejeruhiwa kwa kupata michubuko ambayo imesababishwa na ajali hii hapa. Sasa wengi walikuwa wanatamani kufahamu katika huu msafara wa katibu wa NEC ambaye ni Mwenezi Makonda alikuwa anaelekea wapi, lakini pia ni kitu gani ambacho kilisababisha ajali hii hapa. Watu wengi walikuwa wanasubiri ripoti kutoka kwa jeshi la polisi kwa ajili ya kufahamu zaidi. Sasa msafara huu ambao uliweza kupata ajali katika eneo la Sululu wilayani Masasi mkoani Mtwara, chanzo ama sababu kubwa ya ajali hiyo ilikuwa ni ujenzi wa barabara ambao unaendelea katika eneo hilo, ambapo kuna matuta na vumbi kali sana katika eneo hilo kwa sasa hivi. Sasa hii imefanya magari takribani 12 kugongana na kufanya baadhi ya madereva kupata majeraha. Kamanda wa polisi mkoani Mtwara Nicodemus Katembo amewaambia waandishi wa habari Jumatatu Februari tarehe 12 mwaka 2024 kwamba chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa mmoja wa madereva ambaye alikuwa katika msafara huo, ambaye alifunga breki ghafla katika eneo hilo katika kipande hicho cha barabara chenye vumbi kali. Msafara huu wa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Paul Makonda ulikuwa ukitokea mjini Songea kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuungana na Watanzania katika maombolezo ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu mstaafu wa Tanzania Edward Lowassa. Nadhani kama ulikuwa na maswali mengi nitakuwa nimeyajibu kiasi hapa kupitia hii video, na tunafahamu haya magari ni yanakuwaga na spidi sana kwa sababu yanamwaisha kiongozi kutoka eneo moja kwenda eneo jingine ili kuweza pia kutimiza ama kwenda kuwasikiliza wananchi wenye kero na shida tofauti tofauti. Sasa ikitokea mistake kidogo tu, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuhatarisha maisha ya watu wengine katika msafara huu, kwa sababu madereva wake wanatakiwa kuwa makini sana. Sasa chanzo ama kosa la dereva mmoja limesababisha haya mambo yote. So niambie kwenye comment section una mawazo gani kuhusiana na hii video. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.